Huyu atachukua tu kwa hii.
We don't have any information. Yeah.
Ilikuwa tu imetoka hivi kidogo ikaenda kwa key station ya petrol kujaziliwa. Sasa venye sasa tulikuwa tunatoka, sasa unajua kwa Country Bus kuna hii gate hapa mbele. Sasa hapo walikuwa wanasukuma gari itoke. Gari sasa ilikuwa imekataa kuwaka, walikuwa wanasema engine iko na shida. Gari inasukumwa, inasukumwa, wakafikisha kwa barabara. After some time ndio ikaanza kuwaka. Tukaanza tu safari vizuri, people were asleep. Kitu kama hapo 4, yeah, ndio accident ilianza. Hiyo gari sijui ilikuwa ina overspeed. Ilikuwa ina overspeed. Sasa hapa kulikuwa na trailer na iko inataka kugonga trailer. Sasa ikaenda kwa hiyo side ingine ikapatana na hiyo gari ingine. Sijui ni gari gani imepiga. Ilikuwa Nairobi, tulikuwa tunapanda gari. Gari tuliitisha Climax but tukawekwa gari ingine hapo inaitwa Legend. So that car venye tulikuwa tunatoka Country Bus, gari yenyewe ilikuwa inasukumwa ndo itoke, ilikuwa inasumbua engine. Sasa after some time ikaanza kufanya, tukaendeshwa for a few kilometers. After a while sasa si watu wamelala, tukaambiwa gari, yani dereva alikuwa anaendesha over the speed limit. Sasa nini, people, most of the people, sisi wote tulikuwa tumelala. Sasa gari ikagonga gari yenye ilikuwaga mbele, iliigonga. Sasa after kuigonga, sasa si kila mtu ameamka, people were shouting, some were praying. Gari ikabingirika bingirika, ikaanguka. Ika scrape hapo chini hadi huko mwisho. Sasa ndo wakapasua hiyo nini hapo mbele tutoke. Walisema dereva alitoroka pamoja na watu wake. Sasa tujapatiwa refund bado. Yeah, there's someone who died, I think. Kuna mtu amekufa, alikuwa amekaa huko nyuma, mtoto wa shule. Alafu some of us, kuna wenye wako na minor injuries and some are severe. Tulikuwa tunasema watushukishe, watupatie pesa, hawataki, wanang'ang'ana ati gari itaenda, gari itaenda. Sasa the devil.
Yeah, because I was sitting in the middle of the bus. The bus wanted to take over because when he hit us, then he went for another bus followed in front of us, the one which hit us.
Nimeenda mpaka hapo, nimekuta waligongana, gari moja imekufa wanne. Hii gari ambayo dada yangu alikuwa alikufa wanne, lakini ile ingine hatujui wangapi wamekufa, lakini na majeraha. Huyu dada yangu anaumia, anaumwa na kifua hapa. Alafu kijana yake ambapo naitwa Moga Otieno ameumia mkono hapa na bega, alafu na kichwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa ameumia, na huyu mdogo pia ameumia kidogo tu, lakini bado hajasikia, hajui ni wapi ameumia. Mwanzo serikali inastahili waangalie barabara ya Muhoroni ni mbaya sana, ni mashimo sana, na wasipoangalia italeta majeraha mingi sana na vifo. Ya pili, naomba serikali ashughulike jinsi ilivyo, wapate haki yao.
So today in the morning at around 5 a.m., we were called upon to mobilize ambulances to go to an accident scene which had happened at Tunnel. The tunnel is at Fort Ternan, which is in Kipkelion West sub-county. So these are usually a black spot where most accidents have happened. So these accidents happened involving two buses, that the report we got, that is Legend bus and Pendo bus. So the crash survivors were like 43, of which all of them were taken to Fort Ternan Sub-County Hospital, where they got the first aids, that is stabilization. Then they managed to refer 12 to County Referral Hospital. And the ones who were referred, some have soft tissue injuries and a big number has cut wounds, and we have two severely injured with spinal injuries. So They've been taken for treatment. Our team are on the crash survivors who have been injured. Yeah, I think that's what I can say for now.